Lakini pia mnyonge mwenyewe ni mnyonge mwenye kitu. Ni kweli kabisa, Mungu anamuinua mnyonge kutoka chini, anamketisha na wakuu, lakini mnyonge mwenyewe amebeba nini? Sawa, mtumishi wa Mungu. Tukiangalia Ana aliyekuwa hana mtoto, alikuwa yuko chini, Mungu akamketisha na wakuu, lakini Ana historia yake alikuwa ni mama muombaji, mwanamke muombaji. Umeelewa eh? Akuinuka tu hivi from nowhere kutoka chini na akawa juu. Si unanielewa eh? Alikuwa ni mwanamke anapopitishwa kwenye moto, yeye nguvu yake, uwezo wake, akili yake, mawazo yake anayaangushia kwa Mungu kwa kupiga magoti. Mungu hamuinui mtu hivi hivi, yani from nowhere. Oh, Mungu alimuinua Daudi kutoka kuwa mchunga kondoo na kuwa rais katika nchi ya Israeli. Sio hivi hivi tu aliinuliwa, sio hivi hivi tu. Amina. Unamwona Daudi ndani yake alikuwa amebeba namba moja, uongozi. Amina, alikuwa na uongozi ndani. Na namba mbili, Daudi alikuwa amebeba ndani yake ufundi, ustadi wa kuchezea kinubi. Amina. Kwa hiyo namba tatu, Daudi alikuwa ni jasiri, mpambanaji, mtu wa vita. Amina. Kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, ukikitendea kwa akili na busara, kinakufanikisha kutoka mavumbini na kuketi na wakuu. Yaani useme tu Mungu anainua mnyonge kutoka chini, anamketisha na wakuu. Mnyonge mwenyewe yuko vipi? Yuko tayari kuinuliwa? Yuko tayari kusaidika na mkono wa Mungu? Kuna mnyonge mwingine hataki kusaidika, anavutwa bado anang'ang'ana, hataki kutoka kwenye shimo. Amina. Hebu sema niko tayari kusaidika na mbingu, niko tayari kutembea na mbingu kwa jina la Yesu. Sasa naomba nisikilize. Tulikuwa na mfungo wetu wa siku 14 na siku 3 za kufunga kavu. Siku 11 zilikuwa za kufunga, tunapanda na kushuka, tunapanda na kushuka. Nikasema huu mfungo ni mfungo wa mtu kuwa na ushuhuda mkubwa juu ya maisha yake, na ziko habari njema ambazo Mungu ameandaa juu ya mtu. Amina. Sasa na Mungu anambariki mtu katika frequency na frequency ya anga ya rohoni iliyoambatana na mtu. Amina. Narudia tena, Mungu anambariki mtu kwa frequency ya anga ya rohoni kupitia mtu. Maanake kwamba baraka zako unazozitafuta Mungu ameweka ndani ya mtu. Naongea na mtu hapa, si ndio? Unapotaka kufanya biashara hauna mtaji, mtaji wako umewekwa ndani ya mtu. Unapotafuta passport ya kusafiri, mtoa passport Mungu amemwandaa wa kukupa passport. Sawa eh? Unapotaka visa, yupo mtoa visa. Huyo mtoa visa sio malaika. Mtoa passport sio malaika Gabrieli. Amina, amina. Anayekuajiri wewe kukupa kazi sio malaika Rafaeli. Ni mtu anayetumika na Mungu. Namaanisha hivi, baraka ya mtu imewekwa ndani ya mtu. Baraka ya mtu imehifadhiwa ndani ya mtu. Kwa hiyo akili yako ya namna ya kumtendea mtu ndivyo kupata baraka yako. Amina. Kwa lugha nyepesi, jua namna ya kuishi na watu vizuri chini ya jua, maana kuna watu wengine unaowaona hawana maana, hawafai, unawadharau, ndio wakukuvusha kesho. Umeelewa vizuri?
Umeelewa vizuri? Naongea na wana wa Mungu wenye uhai. Mtu akikuchukia, mwache akuchukie kwa fitina zake. Lakini naongea na Mkristo ambaye unatakiwa moyo wako uwe safi na watu wote. Kwa sababu ukiwa na mabifu bifu, usiwe troublemaker. Yaani kuna Wakristo wengine kanisani wanaenda, Biblia wanabeba, suti za kanisani wanazo, na tai wanavaa, tena ni waimba sifa, tena wengine unakuta hata ni wazee wa kanisa, wengine unakuta ni mafadha kabisa, wengine unakuta ni wachungaji, wengine unakuta ni manabii, wengine unakuta kiongozi kanisani ni maashas, lakini they are very troublemaker. Amina. Yaani wewe ndiye msababisha matatizo na majanga kwa watu. Yaani ni Mkristo kabisa, lakini ni chanzo cha matatizo kwa watu wengine. Amina. You don't want peace. You don't want peace. Everywhere you make trouble. You are troublemaker. Amina. Nisikilize, hakuna mtu soma Mwanzo mpaka Ufunuo. Mimi nilishawahi kusoma, yani mimi Biblia nimeisoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Sasa hivi huwa nairudia tu, inarudia tu, inarudia tu, yani narudia. Amina. Sijawahi kukuta mtu kwenye Biblia aliyebarikiwa na mawe. Yaani jiwe likambariki mtu. Sijawahi kukuta hilo andiko. Ama kukuta andiko mtu akabarikiwa na mbuzi, mtu akabarikiwa na ng'ombe. Watu wote kwenye Biblia waliobarikiwa walibarikiwa na Mungu kupitia watu. Am I talking to somebody here? Naongea na mtu hapa. Watu wote kwenye Biblia waliobarikiwa walibarikiwa na Mungu aliyemtenda miujiza, lakini Mungu alitumia watu kubariki mtu. God used someone to change your life. God cannot use stone to bless you. Can I repeat again? God cannot use God to change your future. God must use someone to change your history. Amina. Mungu anatumia mtu kubariki maisha yako na kubadilisha maisha yako. Ewe Mkristo ulioko mahali hapa, jifunze kuishi na watu vizuri. Jifunze kukaa na watu vizuri. Jifunze kuheshimu watu. Jifunze kubeba watu. Amina. Leo hii kuna mtu utamuona hana, sio kwamba Mungu amemuumbia kuwa hana akose hiyo. Yani, listen to me, yani kwamba huyo mtu unayemuona leo hana, kesho utamkuta ni bosi sehemu, kesho utamkuta ni tajiri mahali, kesho utamkuta na fedha, kesho atasaidia watoto wako, kesho atalisha nyumba yako. Usidharau mtu. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira hayabadiliki, ila maisha yanabadilika. Naelewa vizuri eh? Naomba leo nikupe hii lecture kabisa. Naomba nikupe hii lecture uelewe, mtumishi wa Mungu. Amina. Heshimu mtu. Usidharau mtu. Mwanadamu hadharauliki. Mwanadamu hadharauliki kwa sababu hakuna anayejua hatima ya mtu. Hakuna anayejua kesho ya mtu. Heshimu mtu, usidharau mtu. Shibe yako isikufanye kumcheka maskini. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Shida yako ya leo isikufanye umuone yule ni maskini choka mbaya. Utamwita leo maskini, kesho utajikuta umekwenda kuomba msaada wa chakula kwake. Amina, amina. Kwa hiyo sasa, kwa nini nasema jifunze ewe Mkristo kuishi na watu vizuri? Kwa sababu Mungu atakapotaka kukubariki ataanza kuzumu kuangalia nani amtumie akupe mtaji? Nani amtumie akuletee ile connection ya mtoa visa? Nani akuletee ile connection ya mtu wa passport? Sikiliza, kuna mtu namuona leo hana kiwanja, ila nyuma ana watu wenye viwanja. Kuna mtu namuona yeye hana kazi, ila nyuma ana watu wenye kazi ambao wana CV ulizonazo wewe. Unaona kuna mtu anahangaika na mavyeti, anahangaika na mavyeti, lakini anamuona jirani yake huyo mwenyewe hajasoma, hana maisha, tamuuliza nini huyu? Yeye hajasoma, lakini nyuma ana ndugu wenye makampuni, nyuma ana ndugu wenye pesa, nyuma ana ndugu wenye maconnection. Amina, amina. Naongea na mtu hapa. Kwa hiyo Mungu anapotaka kubariki mtu, cha kwanza anaanza kuangalia, ameomba mtaji huyu mwanangu, ameomba mtaji, sasa nibariki huyu kupitia mtu. Akiangalia huyu jirani yako amsemeshani, akiangalia huyu mmeshagombana, yani mmetukana na matusi. Mungu anahangaika sasa nimbariki kupitia nani? Sasa nani? Kila mtu wewe uongeleshani naye, kila mtu wewe una ugomvi naye, na sio yani, ni bora mtu akuchukie kwa fitina zake na wivu wake, usio wewe ndio chanzo cha. Mfano mimi maisha yangu jinsi nilivyo, yani mimi ukinipenda ninakupenda, ukiniona mimi ni wa nini, mimi sina conflict na wewe, na kuchukulia vile unavyonichukulia, ila sina ugomvi. Ukinisalimia naitikia, tunasalimiana, lakini ukiniona nikikusalimia ya kwanza unanikunjia mdomo, ya pili unanikunjia mdomo, salamu sio chakula, na kuacha. Amina, kwa sababu inaweza salamu yangu inakukera. Kwa hiyo ili nisikukere, tusikerane, nisije siku kanitupia matusi sikusalimii, lakini sina chuki na wewe. Live your life, I live my life. Amina, watumishi wa Mungu. Lakini moyoni sina chuki na wewe. Na ndivyo hayo maisha nataka nikufundishe mwana wa Mungu. Wakristo sisi tena sasa walokole. Sisi walokole ndio wachawi kuliko waganga wenyewe. Amina. Yaani sisi walokole tunaongoza kwa matukio ya kichawi kuliko wachawi wenyewe. Amina. Unaona, ni Mkristo, ni mpiga majeshi tena wa ufufuo na uzima. Fyeka, piga, pasua, bomoa, haribu, ninavunja na teketeza. Lakini akifika nyumbani, wembe tena mkali. Yeye na ndugu yake hawapendani. Tena yeye si kwamba ndugu ndio chanzo. Yeye yani akifika tu nyumbani, hata panya wote wanaingiza mikia kwenye mashimo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi ukinisikiliza unabarikiwa na unamuona Mungu. Ni amina ninachokwambia. Ukimsikiliza kwa makini unabarikiwa na unamuona Mungu. Hakuna siku Mungu atashuka kutoka mbinguni aseme passport hapa, nimekuletea passport. Umeenda kwa mtoa passport, unauliza maswali, nimechoka wewe naye vipi bwana? Nipe passport, mimi ni Mkenya, unajua mimi ni Mkenya. Maswali ya nini? Nimechoka. Kaambia mama ni hivyo. Nenda. Nini sasa umemtendeaje yule mtu? Yule mtu unayekutana naye, ongea yako, ukarimu wako, unavyobehave, na ndivyo unavyozidi kupata neema ya milango kufunguka. Watu watendee vizuri, maana ndio wana baraka zako. Leo hii unamwona ni bosi, yule bosi unayemwona ni bosi leo hii, muulize vizuri, atakwambia hata alikuwa ni shamba boy. Ama nakosea? Kuna mtu ni bosi mahali amekaa kwenye kiti anazunguka, alishawahi kuwa shamba boy. Kuna mtu leo hii namuona sema, yule mama ana pesa, yule mama ni tajiri, yule mama ana mali. Ukifuatilia atakwambia nilikuwa house girl. Alikuwa ni house girl kabisa, mfanyakazi wa nyumbani, wa ndani, kazi za ndani. Lakini leo anaitwa ni mama tajiri. Utajiri alionao kaupata wapi? Alikaa Chini ya watu, alikaa chini ya watu, aliishi na watu vizuri, aliongea na watu vizuri. Yeye si chanzo cha matatizo. Usipende kutengeneza matatizo na watu. Maana yake leo hii watu unaowaona hawana maana kwako leo, kesho utawahitaji. Amen. Naongea na mtu hapa. Ninaomba Wakristo tupone. Tupone katika hili swala. Sisi Wakristo tuna tabia ya kwamba mimi mwanadamu kwangu hana maana. Kwangu mimi mwanadamu ni kama takataka. Ukifikia hapo ujue umepotea. Ujue umepotea. Kila tajiri unayemuona, kila tajiri unayemuona chini ya jua, utajiri wake ameupata kwenye mikono ya watu. Naongea vizuri na mtu hapa. Jifunze kuishi na watu kwa upendo. Nikasema labda tu mtu akuchukie yeye kwa fitina zake na wivu wake. Amina. Lakini wewe moyo wako uwe safi na watu wote. Kwa maana pale Mungu atakapotaka kukubariki, anaangalia jirani yule anasema naye vizuri. Mungu anamsemesha yule jirani, anamwambia ebu mpelekee mama fulani kitu fulani. Anakosa amani, yani anawaza tu, yani anawaza, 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 yani anawaza. Hii rafiki yangu nimekosa amani. Yani nasikia nani nasemesha nikununulie kadera haka nikuletee. Hebu shika. Ni nini sasa? Uliishi naye vizuri. Ni mtu ambaye wewe unapenda watu, unaishi na watu vizuri, unasemesha watu vizuri, ongea, yani ingiliana na watu, usiwe wewe selfish. Yani ni Mkristo ila ni selfish, yani yeye ni yeye, wengine takataka. Tena mbaya zaidi, uwe na kasimu katachi, wengine unawaona ni kama vile walizaliwa mwaka 1890 kitu huko. Yaani wengine unaona kwamba yani hawa ndio washamba. Yaani kuna mtu akiingia kwako kwanza anaangalia, huyu naye maisha yake, hebu angalia. Analitivira chogo mpaka leo. Yaani ajui kwamba maisha ni kupanda na kushuka. Leo hii unayemuona yuko juu, kuna wakati alishawahi kuwa chini. Amina, amina. Na hata kama uko juu, any time, any moment unaweza ukawa chini. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Na yule ambaye unamuona alikuwa chini ukamzodoa na kumcheka siku zote, itafika mahali unakwenda kumuomba unga, unakwenda kumuomba sukari, unakwenda kumuomba chumvi, unakwenda kumuomba saa nyingine hata kiberiti cha kuwashia moto unakwenda kumuomba una. Amina, amina. Tena mbaya zaidi, tena ulikuwa unamcheka yule mama na maisha magumu, anapikia kuni. Hii mimi kuni nimesahau hata miaka ya ngapi huko kuni, yani leo anapikia kuni yeye mpaka leo. Amina. Wewe kwako una gesi za kila aina. Kuna wakati utafika vile unavyozidi kujikweza na kuona wengine hawafai, yule Mungu aliyekupa wewe leo, kesho anaweza kukunyima akampa yule ambaye anaonekana leo hana kitu. Na ndio maana sisi wa Kristo, ukisikia mwenzako yupo kwenye tabu, usishangilie. Usishangilie. Usipige makofi ukasema komesha akome, alijiona sana. Ni Mkristo huyo anaongea hivyo. Shame on you. Shame on you. Yaani wewe ni Mkristo kabisa, unafurahia kusikia Mkristo mwenzako yupo kwenye shida, mabaya amempata, amekamatwa na polisi, amewekwa pingu. Nilisema si huyo, yamemkuta, akome. Yaani ni Mkristo kabisa, na kanisani anaenda na Biblia kubwa anayo kama ya Musa, Biblia kubwa kama ya Musa, kubwa kabisa. Amina. Ukifika hali ya hivyo, ujue kwamba hautafika mbali. Hautafika mbali. Amina, watumishi wa Mungu. Ninaomba sana wa Kristo, ishi maisha ya kupenda watu.
Unyenyekevu wako, kuishi na watu vizuri, ndiko kupata muujiza wako. Tumekuwa na mfungo wa siku 14 ambazo huu mfungo wa siku 14 maombi, nikasema maombi hayakupi fedha. Narudia tena, maombi hayakupi passport, maombi hayakupi visa, maombi hayakupi chakula, ila maombi yanafungua anga la rohoni, connection. Kwa hiyo sasa jinsi yako wewe ya kuishi na watu vizuri ndiyo unapokea muujiza wako ambao ulipiga magoti kumtafuta Mungu. Kwa hiyo maombi yanakufungulia anga. Tabia yako ya kuishi na watu vizuri ndiyo kukutana na muujiza wa maisha yako. Ni nani ambaye ashawahi kuomba asubuhi? Akaomba, akaomba, akaomba. Asubuhi umeamka, umeomba usiku kucha. Asubuhi unaamka, pesa zimekaa kwenye kabati, zimejipanga zenyewe. Nani? Nani? Niambie sasa hivi kama ni wewe unaacha uchungaji na kuwa makanga. Huo muujiza hakuna, labda kama ni kwa mganga wa kienyeji. Amina. Yaani umeomba usiku, Baba nataka milioni 2, Baba nataka 50,000. Mungu Baba, umesema fedha na dhahabu ni mali yako. Mimi sasa Mungu wangu ninataka unipe shilingi 10,000. 10,000 tu, 10,000. Asubuhi unaamka imekaa mezani na ujumbe, nimekupa hiyo 10,000 mwanangu. Mimi ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Wapi? Yale maombi unamwambia Mungu, naomba nikumbuke. Baba naomba nikumbuke. Nahitaji na fedha. Baba nimepungukiwa. Hey Yesu naomba nikumbuke. Umeomba, umeomba. Hata unaweza ukashangaa zinapita siku 2 ama siku 3 ama kesho yake unashangaa tu simu inaita ama tu mahali tu umekaa kazi hiyo. Halo, upo? Unaendeleaje rafiki? Shosti za siku salama. Una kazi? Sina kazi mimi, nipo tu. Basi njoo kuna kazi iko huku. Kupitia mtu. Kupitia mtu. Yaani unapomwomba Mungu, sasa Mungu anaanza kusemesha, natuma malaika. Wale watu waliokusahau wanaanza kukukumbuka. Kama mtu yuko nchi za nje, mlipoteza mawasiliano, unashangaa tu namba ngeni inaingia. Yaani Mungu anaanza kutengeneza process. Ni wewe sasa unavyoishi na watu vizuri, na ndivyo kupata muujiza wa maisha yako. Ni bosi amekuajiri, sababu ya bosi nitakufyeka mimi, ni mpiga majeshi ya ufufuo na uzima, nitakufyeka usinichezee. Amina, amina. Ni bosi. Yaani ni bosi unamsemesha kama unaongea na mdogo wako wa mwisho. Bosi anakuja kazini saa 1, wewe saa 2 shatokopori kama na masiti rakaporobosha, unanena saa 1 hiyo. Yaani saa nyingine bosi anaingia saa 12, wewe uko saa 3, napasua, nafyeka, ninafunga wachawi wote kwa ajili my friend, kazi utafutwa. Kazi utafutwa na majeshi unapiga. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Maombi, nikasema maombi yanakufungulia anga la rohoni. Sasa kuna vitu ambavyo ni wewe mwenyewe, Mungu amtengenezee mtu tabia. Tabia mtu anajitengenezea mwenyewe. Hebu niulize swali. Siku moja nikasema mtoto anazaliwa, ni nani anayemfundisha kwamba maziwa yanavutwa? Sio. Yaani kwamba mtoto anazaliwa anajua maziwa ni kuvuta ndani na sio kufanya. Anavuta ndani maziwa. Nani aliyemfundisha? Ni nani aliyemfundisha mtoto? Hiyo ni tabia ambayo sasa, yani mtoto anazaliwa na kuwa yeye mwenyewe tu akifanya mbona hamna? Yani okay sawa. Kumbe ni sio tabia mtu anajitengenezea mwenyewe. Mtu akufundishi namna ya kuishi na watu, wewe mwenyewe unajua hili halifai, hili linafaa. Amina. Bosi amesema kazi ni saa 1 kamili. Una make sure ratiba zako zote, mambo yako yote unaweka vizuri. Saa 1 kamili ti nipo kazini. Kupitia hapo bosi anaanza kukupenda. Hautamwambia bosi niongezee mshahara. Yeye mwenyewe inaanza kusound kwenye vile unavyotenda. Yaani kuna maisha, kuna mtu hawezi kumwambia naomba nisaidie shilingi 2000. Yaani anavyokuona tu, unavyo behave, ulivyo mwema.
Anakupa shilingi ngapi? 2000. Kuna mtu ukienda kwa naomba unikope shilingi 5000. Vile mlivyo wema, vile ulivyo mwema, mnavyopendana, mnavyoishi, anaweza akakupa akakwambia ukipata, sio la ukipata wewe nipe. Rudisha. Amina. Unaelewa mtumishi wa Mungu? Naomba nikuonyeshe haya maandiko. Somo langu ambalo nakufundisha leo ni jinsi gani ya kuishi na watu, kwa sababu Mungu anatumia watu kubariki mtu. Mungu anatumia mtu kubariki mtu. Andika hilo somo langu. Mungu anatumia mtu kubariki mtu. Don't be a troublemaker. Don't live the life of troublemaker. Usiishi maisha ya kutengeneza matatizo. Yaani kuna mtu mpaka watu wanakuogopa. Yaani kuna mtu tu hata kama ni habari njema imetokea, tukisema tumshirikishe fulani, fulani fulani, mumweke kwenye issue, mambo hayataenda, hayataenda. Kwanza mbishi, kwanza hey, machino, ukiona hivi hivi, hatutaenda hii issue, tusimshirikishe, akae pembeni. Wanakujua, they know you. Amina. Yaani kuna mtu ukimuingiza tu kwenye mambo, lazima mambo yaende mlama. Mambo yataenda mlama. Amina, amina. Kwanza unaongea kama redio. Yaani wewe ni kupinga pinga tu. Yaani wewe ni maneno maneno, choko choko. Na ni Mkristo na ni mwombaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waebrania. Waebrania sura 12 na mstari wake wa 14. Kuishi na watu vizuri. Ndiyo tunaomba. Nje na kuomba, jua namna ya kuishi na watu. Amina, amina. Yaani kuna mtu hata majirani zake unagombana, yani compound unayokaa hakuna jirani hata unayesemesha naye. Siku tatizo linakushika unawaza si chumvi nikaombe kwa nani? Yaani ukimkumbuka unakumbuka ulipiga mtoto wake nusu ya mbua, jamani hatanipa. Ukikumbuka ya Mungu wangu nilimkopa hela mpaka leo, yani nilimtukana na hela nilikopa ni ya kwake, lakini nilimtukana matusi mpaka ya nguoni. Mungu wangu niende kwa nani? Yaani mpaka unakufa na shida yako mtaa mzima. Yaani umeharibu, umekunya kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania watu tuna msemo tunasema kivulini hapanyewi, usinyee kivulini. Amina. Jua likiwaka utapumzikia wapi? Mary, jua leo utakaa wapi? Amina, amina. Yaani umesharundika mzigo kivulini, jua ni kali, huna pa kukaa. Amen. Sahani inayokulisha, sahani inayokulisha na kukushibisha usipige teke. Amina, amina. Waheshimu majirani, waheshimu ndugu, waheshimu marafiki ambao wamekuzunguka. Kuna tatizo talipata kwa ghafla, ndugu yako aliyoko United States of America hata kusaidia. Trust me, ndugu yako aliyoko Norway mpaka aje asikie habari ya kwamba fulani kapata tatizo, tayari unakaribia kukata roho, ama umeshakata roho. Amina. Waliokuzunguka ndio ndugu zako wa kwanza na wa maana, na ishi nao vizuri. Wewe kama mimi kwenye huu mtaa, mtu asiyenipenda endelee tu labda yeye kwa wivu wake na chuki zake, lakini mimi sina ugomvi na mtu, sina. Yaani sina. Yaani kama ukisikia tu mtu anaongea mchungaji yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yaani ni yeye tu, ni yeye. Lakini mimi nimejifunza kuheshimu hata mtoto, na mimi ninajua katika huu mtaa wanaonipenda zaidi kuliko wote ni watoto. Watu wazima wengine ni wanafiki, na ninawajua ni wanafiki. Amina, amina. Mchungaji, nikimtegea kisogo. Wanafiki. Haleluya.
Nishtui. Hiyo ni kwa sababu sina kinyongo na mtu. Imagine, sikiliza nikwambie kitu. Nikwambie kitu mtumishi wa Mungu. Wewe moyo wako ukiwa safi, hata kwa Mungu hauna mashtaka, hauna hukumu. Yule ambaye anakuchukia ndio anaugua, ndio anakonda. Yaani anazidi kubaki kimbao mbao. Yaani wewe huna lolote yani. Unapita jamani salama. Sawa. Yeye ndo anaumia. Mimi sina. Jamani koma, ndo natoka hivyo. Yeye ndo anachanganyikiwa. Mimi yani hainishtui, hainili moyo wala maini. Si unaelewa mtumishi wa Mungu? Na ndivyo wanavyotakiwa. Sio watu unaona wamekaa hapo, unapita kama gari la zimamoto. Yaani hata hakuna salamu, unaweza ukapita ukadondoka. Wanakuangalia tu kama kinyesi cha mganga. Nenda zako. Salimia tu. Salamu ya Mungu ni ya bure. Salimia tu. Amina mtumishi wa Mungu. Na kwa taarifa yako nikwambie, wale wanaokuchukia unavyozidi kuwasalimia ndivyo unavyozidi kuwakaangia sumu zaidi. Unajua bado mzima. Huyu jamaa ni chuma cha reli. Mbona ugui? Mbona afi? Mbona nazidi kupendeza? Wape hai kabisa. Amina mtumishi wa Mungu. Yaani wewe tengeneza amani na watu. Usiwe kugombana gombana watu, acha hiyo kugombana gombana na watu, kutengeneza migogoro gogoro, mabifu mabifu ya kufikisha popote. Wewe ni Mkristo, moyo wako uwe safi. Saa ingine shetani ni mshtaki, saa ingine anatengeneza, anamwambia Mungu, naona huyu anapiga majeshi UFUFUO NA UZIMA, angalia alivyo ana roho ya kisasi na majirani zake. Yaani unakuta ni jirani unamnunia, yani kama vile umemeza sumu, yaani umemfutia mdomo mpaka magita magita matuta matuta kama ya viazi yamekunjamana hapa, yaani umemnunia. Bwana Yesu asifiwe. Unajichimbia shimo. Yaani baraka za, yaani sikiza mtumishi wa Mungu, mimi nakwambia, ninachokuambia niamini, Mungu anambariki mtu kupitia mtu. Saa ingine jirani yule uliyekaa naye ndio huyo ana baraka zako. Wewe unahangaika, jamani, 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 nataka nisafiri, nataka niende nchi za nje, nataka kusafiri. Kale kajirani hapo kana connection za watu wa visa, kana connection za watu wa passport, ila kenyewe kapo tu. Usiwe kenyewe kameshalogwa, akana akili hata kusafiri. Yaani hiyo akili akana kamelogwa, lakini kana watu ambao wana connection ya passport, kenyewe kamelogwa. Wewe ni kuna mtu unakuta akikushauri kitu ukifanya unafanikiwa, ila yeye yupo pale pale. Haendi mahali. Amina, amina. Yaani kuna mtu anakuambia hii biashara tukifanya hivi, ukipiga hivi, ukifanya hivi, unaenda, ukijaribu kweli yeye sasa yupo. Kwa hiyo kuna watu usiwadharau vile walivyo, wana vitu wanavyo. Mbele ya mtumishi wa Mungu, ishi na watu vizuri. Watu ndio watakao kuzika, sio malaika. Tusome kwanza. Kwenye Biblia aliyezikwa na malaika ni mtu huyu. Wengine wote walizikwa na wanadamu, hata Yesu mwenyewe hakuzikwa na malaika. Ni mtu mmoja Mwanzo mpaka Ufunuo aliyezikwa na malaika ni Musa peke yake. Hakina yeye ni neema tu ilimwangukia, kwa sababu watu walikuwa na haraka ya kwenda nchi ya ahadi, walikuwa hawana muda wa kuweka matanga ya kuzika. Ni neema ilimwangukia Musa, lakini wewe utazikwa na watu. Amina. Yaani uwe tajiri uwe maskini, heshimu watu. Uwe una mali hauna mali, usidharau watu. Ishi na watu vizuri. Yaani huwe na maisha ya kuolewa na mzungu, ama umeoa mzungu, ama sijui una maduka mengi, ama una makampuni mengi, ama yaani una maisha ya juu. Heshimu watu. Aliyo chini kesho utamkuta juu, na aliye juu siku moja utamkuta chini. Na yule yule uliyemdharau usikute siku ya msiba wako anaweza akajitolea kuchimba kaburi. Wale wako unaona wana maana wakagoma hata kukuvisha sanda. Ndio hivyo.
Yaani ukataa usikatae, kubali usikubali, maisha yako hivyo. Naomba nisome alafu tusonge mbele. Waebrania 12:14. Kitabu cha Waebrania. Yaani Biblia nimekaa nikawaza, kwa nini Mungu aliongea ya maneno kwenye kitabu kitakatifu? Maana anatumia watu kubariki mtu. Amina. Wewe kanisa unavyoona hivi, mimi nikipiga hesabu hili kanisa lote, vyombo unavyoviona hivi, viti hivi, ni malaika Gabrieli alileta hivi viti hivi. Nauliza, hivi viti ni malaika Rafaeli alileta? Ni alileta hapo, mlimuona anaingia, jamani, nimeleta viti vya kukalia wana wa Mungu. Mlimuona? Si ni watu walileta? Si ni watu walileta hivi viti? Si ndio watumishi wa Mungu? Hao watu kama wangekuwa wametendewa mabaya wangeleta viti? Wasingeleta viti. Manake kwamba vile ambavyo wanatendewa kwa hekima na maarifa na uweza wa Roho Mtakatifu, na ndiyo mtu anasema acha nimtolee Bwana, acha ninunue mabati. Ni watu ambao vile naambia wa Mungu, yaani kwamba maombi yanafungua anga. Baada ya hapo unatendeaje watu? Vile unavyoomba Mungu ndiye anaanza kukumbusha watu, anga linafunguka, waliosaulika wanakumbushwa. Sasa wewe mwenyewe inabaki pati yako. Kuna pati ya Mungu na kuna pati ya mwanadamu. Amina, amina. Hiyo kitu muelewa, wana maombi muelewe. Baba, ninaomba Mungu, namiliki Quickmart, ni ya kwangu, ni Quickmart, naichukua Quickmart na mpokonya mwenye nayo. Hey, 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 hey. Haya, kazi unayo. Amina. Mwenzako ameenyeka kutengeneza Quickmart, wewe kimaombi unampokonya mwenye Quickmart. Are you serious? Amina, amina. Amina, amina. Na umekaa, anasema nampokonya ni asubuhi mpaka jioni, amekaa amekunja nne. Ni anahesabu tu apita njia. Jua ikiwa kali anaweka makalio kwenye kivuli. Kivuli kikisogea ndiye anasogeza makalio. Amekaa tu, kivuli kikisogea ndiye anasogeza makalio. Alafu akija kwenye maombi na mpokonya Quickmart, Mombasa Cement, na mpokonya utajiri wake, mali zake zote, simenti zake nasogeza kwangu. Kwa jina Yesu utaomba, utaomba, utaomba mpaka utaota nywele zako zitakuwa na mvi, bado utampokonya mwenye simenti. Amina, watumishi wa Mungu. Haleluya. Ndio mimi nawafungua macho, twende kazi, tuombe. 14. Tafuteni kwa bidii, kwa bidii, kwa juhudi. Yaani bidii ina juhudi, bidii ina jitihada. Yaani tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, sio wachache, sio Wakamba peke yao, sio Waluhya peke yao, si Wakikuyu peke yao, si watu wa Kwale peke yao, si Wajaluo peke yao. Kabila gani nyingine? Si Wanandi peke yao. Biblia inasema hivi, tafuteni kuwa na amani na watu wote, si wazungu, si wa Tanzania, si wa Kenya, si wa Uganda, si wa Norway, sijui, yani watu wote, kwa sababu hujui Mungu anatumia nani. Ndio maana hiyo andiko. Umeelewa? Kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kuwa na amani. Tena kutafuta kwenu ni kwa bidii. Yaani bidii, una focus kwa bidii kutafuta kuwa na amani na watu wote, kwa sababu Biblia haijasema weusi peke yao, ama imeandikwa weusi. Yaani tafuta amani na weusi tu, imeandika hivyo. Tafuta amani na weupe tu. Haujui Mungu atamtumia nani kubadilisha maisha yako. Umeelewa eh? Na ndio maana kuwa na amani na watu wote. Kuna watu wengine mko hapa, Mungu anaweza akatumia Mjerumani, Mungu anaweza akatumia Marekani, Mungu anaweza akatumia Mwingereza kubadili maisha yako. Mwingine huko hapa, Mungu anaweza akatumia Mkikuyu kubadili maisha yako. Wengine mko hapa, Mungu anaweza kutumia Mtanzania. Wewe ni Mkenya, lakini Mungu anakuletea Mtanzania kubadili maisha yako.